Na mtazamaji wa Mlimani TV ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, ni kukaribishe katika Dunia Duara, mahala ambapo tunakupa mkusanyiko wa habari kutoka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Jina langu ni Shakira Rashid. Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kimezindua rasmi shahada ya umahiri katika miliki bunifu, yaani intellectual property, baada ya kuwa imevipiku vyuo vikuu maarufu na vikongwe mashariki mwa Afrika. Huku Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ndicho chuo pekee katika ukanda wa Afrika Mashariki na Kati kinachotoa kozi hiyo. Kwa taarifa zaidi tuungane naye David Wakarungi.
Miliki bunifu kwa kimombo intellectual property ni shahada ya umahiri kuanzishwa rasmi hapa mapema mwaka huu na kuwa miongoni mwa shahada lukuki za umahiri zitolewazo na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Je, upi umuhimu wa kuanzishwa programu hii kwa ngazi ya umahiri?
Kila jambo lina wakati wake. Lakini mambo yanayohusu miliki bunifu, intellectual property, sasa hivi ni muhimu sana katika sera za kimataifa, sera za kikanda. Tunajua sisi ni members wa East Africa Community, SADC. Kule mambo ya kibiashara yanazungumziwa, mambo ya ubunifu yanazungumziwa, hata yale mataifa, mashirika ya kimataifa. Kwa hiyo kusema kwa nini tumeanza sasa hivi ni kwa sababu pia ya msukumo uliopo. Tunasema zile national and international and regional dynamics. Msukumo wa kikanda, wa kimataifa umetufanya kuwa na umuhimu sana kuwa na wataalamu wa kada hii.
Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kinazindua programu hii mbele ya wadau wa miliki bunifu kutoka wizarani, chuoni hapa na taasisi za umma kama BRELA, COSOTA, BASATA pamoja na wajumbe mbalimbali kutoka nje ya nchi. Je, wadau hawa wanaitazamaje hatua hii?
Mimi naitwa Godfrey Mngereza, katibu mtendaji Baraza la Sanaa la Taifa au kwa kifupi BASATA. Unapozungumzia swala la miliki bunifu au intellectual properties, huwezi kuwaacha wasanii au wabunifu nje ya ulingo wa miliki bunifu. Na ndio maana Baraza la Sanaa la Taifa leo liko hapa kwa sababu kimsingi tunasimamia maendeleo ya sanaa, tunasimamia ubunifu. Lakini ukienda kwenye sheria ya haki miliki na haki shiriki, sehemu ya 3, Baraza la Sanaa la Taifa ndiye msimamizi wa zile sanaa za jadi au naita traditional cultural expressions au folklore expressions ambazo ni zile sanaa za jadi. Sanaa za jadi unazungumzia ngoma zetu za asili, lakini kuna sanaa mbalimbali zile za asili ambazo kimsingi Baraza la Sanaa ndilo msimamizi. Sasa katika swala zima la ujio wa degree ya pili au masters katika intellectual properties.
Naitwa Godfrey Nyaisa, ni mkurugenzi mtendaji au afisa mtendaji mkuu wa BRELA, na leo hii tumejumuika pamoja na wenzetu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwa ajili ya uzinduzi wa kozi ya shahada ya uzamili katika miliki bunifu, Masters in katika IP, Intellectual Property, ambayo kimsingi ni kozi mpya kwa hapa kwetu Tanzania, na hii imefanikiwa kutokana na ushirikiano na wenzetu wa ARIPO ambayo imefanikisha kwa kiasi kikubwa.
Kwa sasa programu hii ina wanafunzi 13 huku Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kikiwa miongoni mwa vyuo vitatu pekee barani Afrika vinavyotoa kozi hii. Katika muktadha huu, chuo hiki kina maoni gani juu ya fursa hii adhimu?
Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kina miundombinu na wataalamu ambao wanaweza wakashirikiana nao. Kwa hiyo tunachukulia hili swala kwamba ni mojawapo ya maksi muhimu tunapata katika kikanda, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kuchaguliwa katika ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati.
Wahadhiri watakaokuwa wakitoa mafunzo ya programu hii wanaelekea kuamini kuwa hatua ya chuo chao kuaminiwa na kupata fursa hii adhimu ya kutoa shahada ya umahiri katika miliki bunifu kuwa ni karata nyingine ya turufu ya kuheshimisha chuo pamoja na kupeperusha vyema bendera ya nchi kitaaluma. David Wakarungi, Mlimani TV, Elimu Kwanza.
Wafanyabiashara wa soko la Kigogo Sambusa lililopo Kigogo wameiomba serikali kuwaboreshea miundombinu ya soko hilo, kwani wakati wa mvua inaponyesha husababisha bidhaa zao kuharibika. Bupe Mwakyusa anakuja na undani wa taarifa hiyo.
Namu mtazamaji wa Mlimani TV, tupo katika soko la sambusa, Kigogo Sambusa, soko maarufu kwa ajili ya biashara njegele, nyanya chungu, lakini pia pilipili hoho. Soko hili limeelezwa kuwa maarufu sana na linabeba wafanyabiashara wengi, wengi wanajipatia kipato kupitia soko hili. Basi tuungane nami tuweze kujua maoni zaidi. Zaidi tutaanza na mwenyekiti wa soko hili, nini anatujuza, lakini pia wafanyabiashara wanaonufaika na soko hili.
Mimi kwa majina naitwa Makonde Anthony Kikoti, ni mwenyekiti wa soko la Kigogo Sambusa. Yaani soko, ukitaja soko la Kigogo Sambusa, maana unakuwa umetaja mazao makuu matatu, kwa maana ya kwamba njegere, nyanya chungu na pilipili hoho. Haya mazao ndio yanapatikana. Yaani kwa Dar es Salaam ukiona mtu yote anakula njegere ujue lazima zimechukuliwa wapi? Kigogo Sambusa. Ukiona mtu anakula nyanya chungu ujue lazima alifika Kigogo Sambusa. Kwa hiyo haya mazao kwa kweli kwa ujumla yanauzwa kwenye soko letu la Kigogo Sambusa. Changamoto ya soko letu kwa kweli lilikuwa na changamoto ya miundombinu ambayo linaendelea mpaka sasa, lakini tumefanya ufuatiliaji manispaa, nafikiri wameshatutengea fungu la kukarabati soko letu. Nadhani next labda wiki ijayo hii tunaweza tukafanya ukarabati. Kama mtakuja kuta tu kwenye ukarabati wa soko letu, kwa sababu tumeshapewa fungu la ukarabati soko letu.
Na endapo soko litaboreshwa, ni vitu gani vikubwa ambavyo vitawanufaisha ninyi?
Kama soko litaboreshwa, maanake hapa watu wataleta bidhaa kwa wingi zaidi na wanunuzi watakuwa ni wengi zaidi, kwa sababu watu wengine sometimes wanashindwa kuja kwa sababu hata mahali pengine panakuwa padogo, watu wanakuja na mizigo michache, eneo tulionalo miundombinu si rafiki kwa wafanyabiashara. Kwa hiyo wakiboresha zaidi, nafikiri hata mapato yatakuwa ni mazuri zaidi.
Kwa jina naitwa Saidi Jafari, ni mfanyabiashara wa soko la Kigogo Sambusa. Biashara zinafanyika hapa kwamba sisi hapa asilimia kubwa katika hili soko tunauza biashara jumla. Kwa hiyo mazao kuna hoho, njegere na nyanya chungu. Hayo mazao tunauza kwa bei ya jumla. Sasa tunavyonufaika kwa sababu kwa hapa mjini Dar es Salaam hili soko liko katikati ya mji. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi sana kwa wateja kutufikia katika kufanya biashara zetu.
Mimi naitwa Juma Athmani Waziri, jina la kibiashara naitwa Msomali.
Vipi kuhusiana na hali halisi ya soko la sambusa kibiashara?
Kibiashara, hali ya sambusa sasa hivi kibiashara yetu ya njegere kuna tatizo la mvua. Kwa hiyo mvua inapozidi kidogo, hali ya biashara inakuwa sio nzuri, kwa sababu zinafika zimeharibika. Ila kama inakuwa mvua haipo kidogo, hali ya biashara yetu ya sambusa sio mbaya kwa kipindi hiki. Kwa kweli miundombinu siwezi nikalaumu sana, kwa sababu kipindi hiki kila sehemu karibuni nchi nzima hali kidogo tofauti kutokana na hali ya mvua. Sasa siwezi nikalaumu serikali kwa sababu miundombinu mibovu, hapana.
Naitwa Petro Mpogole, ni mfanyabiashara wa Kigogo Sambusa. Biashara tunazofanya hapa ni biashara za jumla ambazo ni njegere, pilipili hoho, nyanya chungu na maharage mabichi.
Vipi kuhusiana na biashara zinazofanyika hapa, binafsi mnanufaikaje?
Biashara tunanufaika na muda mwingine kuna changamoto ndogo ndogo ambazo zinatukuta hasa ikinyesha mvua. Kutokana na biashara, kipindi cha sasa hivi ni msimu wa mazao mengi. Ikinyesha mvua tunapata wakati mgumu sana, kwa sababu soko kidogo limeoza. Yaani kipindi inanyesha mvua, biashara tunapata hasara kubwa kwa sababu ya soko kuoza. Linavuja mwanzo mwisho. Miundombinu ya soko ni mibovu kwa sababu soko limeharibika. Na ukiongea nao asilimia kubwa viongozi wanatuambia hela zilizo nyingi wanakusanya manispaa, hawaachi hata 100. Sasa basi tunaomba hao manispaa wanaokusanya mapato na kuto kuacha hata 100 kwenye soko hili, wajaribu kuangalia hata mazingira tuliyokuwa nayo sisi ni mazingira mabovu.
Kwa jina naitwa Lestuta Akwilini, ni mfanyabiashara wa sambusa. Katika swala zima la changamoto zinazopata wanawake kwenye biashara kama hizi, kwanza mitaji. Mitaji inakuwa midogo sana, sababu unajikuta kwamba umekuwa tegemezi wewe mwenyewe. Unapotumia labda umeingiza mtaji wa 100,000, ukaja ukapata hasara kutokana na mvua na kila kitu, hiyo tena inatakiwa kwenye matumizi mengine ya familia, unajikuta kwamba unakuwa mtaji.
Hii ni biashara ya njegele kama unavyotazama mtazamaji wa Mlimani TV, ni katika soko la sambusa ambalo ni maarufu kwa biashara hii lakini pia nyanya chungu na hata pilipili hoho. Wafanyabiashara wengi wanaeleza changamoto ya miundombinu huenda ikatatuliwa na biashara ikaenda sawa sawa. Langu jina ni Bupe Mwakyusa, Mlimani TV, elimu kwanza.
Kando na taarifa yake Bupe Mwakyusa, na sasa tuangazie taarifa nyingine. Vyama vya siasa vimeshauriwa kuwaalika maafisa kutoka taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU katika mikutano na vikao vyao ili iwasaidie kuelimisha wananchi na wanachama kuhusu athari za rushwa. Kwa taarifa zaidi tuungane naye mwanahabari wetu Amos Gomba.
Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi na Utawala Bora, George Mkuchika amesema hatua hiyo itasaidia kudhibiti vitendo vya rushwa ndani ya vyama vya siasa, hasa wakati huu wa kuelekea kwenye uchaguzi mkuu. Amesema TAKUKURU imekuwa ikitoa elimu kuhusu madhara ya rushwa kwa wadau mbalimbali wakiwemo walimu na wanafunzi wa kuanzia shule za msingi hadi vyuo vikuu, na kwamba elimu hiyo inapaswa kutolewa hata kwenye vyama vya siasa ili wanachama waelewe athari za rushwa.
Hakuna itikadi ya chama chochote. Watu wa TAKUKURU kama Chadema wana mkutano wa baraza kuu, wakiwaalika TAKUKURU wanakwenda. CCM wana semina ya halmashauri kuu ya mkoa, halmashauri kuu ya wilaya, wakialika TAKUKURU wawape somo kuhusu maadili, vita dhidi ya rushwa, wanatakiwa waende kwenye vyama vyote. Na mimi nashukuru umeniuliza hilo swali, maana mara kadhaa CCM huwa wanaalika kwenye mikutano yao, tunakwenda tunatoa mada. Tungependa vyama vyote vitualike kwa sababu vile ndivyo inavyotakiwa. Ukienda kutoa masomo kuhusu rushwa, kuhusu kulinda mali za chama, wanachama wa vyama vyote wanatakiwa washiriki.
Amesema kuendelea kuripotiwa kwa vitendo vya rushwa miongoni mwa watumishi wakiwemo wa umma kumesababishwa na baadhi ya watumishi hao kukosa uzalendo ambao kwa kiasi kikubwa ambao walikuwa wakifundishwa wanapokwenda mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa kabla ya kuajiriwa.
Sisi kama taifa, mahala pa kupika vijana ambapo tumeachiwa na baba wa taifa ni Jeshi la Kujenga Taifa, na tumelifanya vizuri sana huko nyuma. Zamani ukimaliza kidato cha sita, kabla hujaenda chuo kikuu lazima uende Jeshi la Kujenga Taifa. Zamani ukimaliza ukitoka TTC, ukitoka chuo kikuu, yani kazi masomo yote uliosomea kabla hujaanza kazi lazima kwenda kushiriki katika Jeshi la Kujenga Taifa. Sasa pale ndipo tulikuwa tunajifunza uzalendo, pale tulikuwa tunajifunza kufanya kazi, kwa sababu ukienda Jeshi la Kujenga Taifa kuna kipindi cha kilimo, lazima mkalime mashamba. Dodoma watalima mahindi, Bulombora watalima mahindi, sijui Bukoba kule Kaboya walikuwa wanalima mahindi, wanalima ndizi, kila ukienda Makuyuni kule Arusha, kila mahala na Chungwea huko kuna mashamba ya mikorosho na nini. Kwa hiyo vijana waliandaliwa, walikuwa wanaandaliwa kuchapa kazi. Vijana walikuwa wanajifunza uzalendo, naimba nyimbo za kizalendo, nyimbo za kitaifa, mnajifunza ujasiri, namna ya kulinda nchi yenu. Mafunzo hayo yote yalikuwa yanatolewa Jeshi la Kujenga Taifa. Mnajifunza usawa wa binadamu. Kwa hiyo unakuta kule mwenye degree wa darasa la saba, wa darasa la nne, wote wanalala kwenye hema moja, wote wanakula ugali na maharage pamoja, wote wanacheza mpira pamoja, netball, football. Kwa hiyo chombo cha Jeshi la Kujenga Taifa ndio silaha kubwa sana ya uzalendo.
Waziri Mkuchika alikuwa akizungumza na wanahabari wanaoandika habari za utawala bora waliomtembelea ofisini kwake katika mji wa kiserikali wa Mtumba jijini Dodoma. Amos Gomba, Mlimani TV, elimu kwanza.
Shukrani sana Amos Gomba kwa taarifa hiyo, na sasa tuangazie taarifa nyingine. Baadhi ya wananchi wa jiji la Dar es Salaam wameendelea kujitokeza kujiandikisha katika zoezi la uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura, huku akiwataka wananchi ambao hawajajiandikisha kutii agizo hilo.
Zoezi la uboreshaji wa daftari la kudumu la kupiga kura ni muhimu katika jamii, inampa fursa mwananchi kushiriki katika uchaguzi. Mlimani TV imepata maoni kutoka kwa wananchi na haya ndio maoni yao.
Kwa majina yangu naitwa Ezekiel Matunu, ni afisa mwandishi wa kituo cha Kijitonyama. Kwa ujumla zoezi katika kituo cha Kijitonyama linaendelea vizuri, wananchi wameamka kwa uzuri Tokea siku ambayo tumeanza mpaka leo, maendeleo mazuri, wananchi wanajitokeza, hususani hasa wale ambao wanakuja kuboresha taarifa zao na wale wengine ambao wanaanza kabisa. Kwa hiyo kiujumla tu zoezi linaendelea vizuri. Kikubwa zaidi ninachotaka kuwaambia wananchi wazidi kujitokeza katika vituo mbalimbali vya kujiandikisha, waje kujiandikisha, na wale ambao taarifa zao wanahitaji kuziboresha au vitambulisho vyao vilipotea, wazidi kujitokeza katika vituo mbalimbali vya kujiandikisha ili taarifa zao ziboreshwe, na wale ambao hawana wazidi kujitokeza wapate vitambulisho vya kupiga kura.
Kwa majina anaitwa Fredrick Ladislaus wa Kutumwa, afisa mtendaji wa mtaa wa Limaua A. Mwitikio wa zoezi la uandikishaji kwa kiasi fulani ni zuri kwa hizi siku kuanzia jana na leo, japo siku za kwanza watu hawakuwa bado na mwamko. Na washauri wajitokeze kwa wale ambao wanatakiwa kurekebisha taarifa zao, wanaoanza zoezi upya kujiandikisha, waliofikisha miaka 18, wote wanakaribishwa waje. Na vile vile pia ninaomba nyie watu wa habari muweze kuwahamasisha zaidi watu wengine waendelee kuja kujiandikisha, kwa sababu zoezi ni la siku 7 tu na siku zimebaki chache. Kwa hiyo kwa siku chache zilizobaki, ninaomba muendelee kuwahamasisha pia kupitia vyombo vya habari ili waje wajiandikishe.
Kwa majina naitwa Neema Mwakitwange, niko hapa Kijiko Alimaua A kwa ajili ya kujiandikisha katika daftari la kudumu la wapiga kura. Ni vyema tukajiandikisha kwa sababu ni haki yetu kimsingi kupiga kura na kuchagua na kuchaguliwa katika uchaguzi unaokuja, ukizingatia kwamba ni uchaguzi mkubwa sana. Tunategemea kupata kuwakilishi kutoka sehemu mbalimbali, madiwani, wabunge pamoja na rais. Kwa hiyo Mtanzania popote ulipo, ni vyema ukachukua hatua kama kadi yako imeharibika au ni mpiga kura mpya. Kwa hiyo uchukue hatua mahali ulipo, uende ukapige, ukaandikishe kwa ajili ya kupiga na kuchaguliwa katika uchaguzi unaokuja wa mwezi wa 10.
Kwa jina naitwa Fiona Emmanuel Rebelo. Nipo mahali hapa kuhamasisha wananchi wa taifa letu kuja kujiandikisha na kupata vitambulisho vya kura, aidha ambao vimevunjika, vimepata hitilafu yoyote, kwa ajili ya kuwasaidia katika upigaji wa kura kuwachagua viongozi wao. Maana bila viongozi nchi haiwezi kuendeshwa vizuri. Na pia ukiwa na kitambulisho cha kura hukusaidia kuonyesha, kukutambulisha kama mwananchi katika taifa letu.
Jina naitwa Patricia. Na washauri wale wenzangu waje kujiandikisha. Hamna uchelefu wowote wa kupata kitambulisho, ila tu ninachowashauri tu wenzangu waje wasisubiri dakika ya mwisho, kwa sababu wakisubiri dakika ya mwisho itasababisha usumbufu na hataweza kupata hicho kitambulisho chao.
Kila Mtanzania ana haki ya kuila keki ya taifa. Je, unajua namna ya kuipata na kuila? Jiunge na Mlimani TV katika mijadala ya kiuchumi na wataalamu wa sekta hiyo pamoja na wajasiriamali. Ni Keki ya Taifa kila siku ya Jumatatu saa 2:30 hadi saa 3:30 usiku hapa hapa Mlimani TV, elimu kwanza.
Shukrani sana kwa kuendelea kusalia nasi. Tumerejea kutoka mapumziko mafupi na sasa ni habari za michezo na burudani. Gwiji wa muziki wa dansi aliyetamba na nyimbo za Nachechemea pamoja na Siri ya Nini amesema kuwa zipo sababu nyingi zilizomfanya kuwa mwanamuziki wa kwanza kwa upande wa dansi kuandika kitabu chake. Mwandishi wetu Akrey Mkumbata amezungumza na mwanamuziki huyo na haya hapa ni mahojiano yao mafupi.
Kutambua kutoka kwako, kitu gani kikusukuma ukawa mwanamuziki wa kwanza wa dansi kuandika kitabu?
Ni historia, misukosuko niliyoipata, milima na mabonde niliyoivuka, misitu na nyika niliyoipita. Kwenye fani hii ya muziki wa dansi mimi nimekumbana na misukosuko mingi sana. Miongoni mwayo pamoja na kutangaziwa nimekufa. Nilishatangaziwa mimi nimekufa na watu wakaja kuzika mimi nikiwa chumbani. Lakini kama haitoshi, nimeshawahi kukuta nyoka chumbani kwangu ndani ya suruali yangu kwenye sofa, mimi nikiwa nimelala kitandani. Nakumbuka ilikuwa siku ya Jumapili asubuhi mwaka 1999 Januari. Nyoka chumbani kwangu, hapo unapopaona nyoka anatoka wapi? So nyoka wa sanamu ni nyoka wa ukweli kabisa. Kwa jina la Yesu Kristo Yule nyoka tuliweza kumuua. Mimi Muislamu, lakini pia nimempokea Bwana. Amini usiamini, yule nyoka tulimuua. Kwa hiyo hiyo ni miongoni mwa sababu kadhaa wa kadha zilizopelekea mimi kuandika kitabu ili kije kuwa kumbukumbu kwa vizazi na vizazi vitakavyokuja baadaye, kwa sababu maandishi yanaishi milele na milele.
Na mtazamaji, hadi kufikia hapo tumefikia mwisho wa Dunia Duara kwa siku ya leo. Kwa niaba ya wote waliofanikisha kukufikia wewe mtazamaji wetu, jina langu ni Shakira Rashid.